Fadhili zako ewe Mungu kwetu ni za milele na milele. Uaminifu wako ewe Mungu wetu ni milele na milele. Fadhili zako ewe Mungu kwetu ni za milele na milele. Katika ahadi zake ni mwaminifu, si mwanadamu. Mwanadamu aweza sema uongo, na kumbe Mungu ni mwaminifu. Tazama Mungu katika ahadi zake ni mwaminifu, si mwanadamu. Uaminifu wako Mungu ni mkuu, fadhili zako Mungu kwetu ni za milele. Uaminifu wako Mungu ni mkuu, fadhili zako Mungu kwetu ni za milele. Kwa yale yote uyaombayo kwake Mungu, atakujibu kwa wakati wewe subiri. Waweza dhani Mungu amekusahau, na kumbe Mungu ni mwaminifu, atakujibu. Uaminifu wako Mungu ni mkuu, fadhili zako Mungu kwetu ni za milele. Uaminifu wako Mungu ni mkuu, fadhili zako Mungu kwetu ni za milele. Kwa yale yote uyaombayo kwake Mungu, atakujibu kwa wakati wewe subiri. Waweza dhani Mungu amekusahau, na kumbe Mungu ni mwaminifu, atakujibu. Kumbe Mungu ni mwaminifu. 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 Kumbe Mungu. Kumbe Mungu. Kumbe Mungu.
Ningependa kumkaribisha mzee wa kanisa kwa ajili ya matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Joeli, ni mzee wa kanisa ya siku ya leo. Matangazo ya tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Tangazo langu la kwanza.
Karibisha wageni. Nne, leo ni hitimisho la wiki ya watoto. Tangazo la tano, kwenye nadhiri mbalimbali mnatakiwa kuziondoa. Tangazo la sita, viongozi wa wiki ijayo, mzee wa zamu Johnson Saidi, Shemasi Mary Jackson. Mungu awabariki.
Hospital and I'm the preacher of today.
Kwa majina yake anaitwa Elizabeth Hospital, ni mhubiri wa leo.
The preaching of today is about wisdom.
Neno la leo ni kuhusu maarifa.
Wisdom is an application of knowledge.
Maarifa ni kuonyesha elimu yako.
Let us close our eyes and pray for the preaching.
Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya neno.
Our Father who art in heaven,
Baba yetu uliye juu mbinguni,
we come in front of you,
nakuja mbele zako
asking for your guidance when going to preach the word.
kuomba msaada wako tunapoenda kuhubiri neno hili.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu, amen.
Wisdom.
Maarifa.
Wisdom is an application of knowledge.
Maarifa ni kuonyesha elimu yako.
Example of the kings who showed wisdom in the Bible is an example of King Solomon.
Mfano wa mfalme aliyeonyesha maarifa ni Mfalme Solomon.
And let us go and look for the books which explain about wisdom in the Bible.
Twende tukaangalia vitabu ambavyo vinaelezea kuhusu maarifa kwenye Biblia.
Psalms chapter 111 verse 1.
Zaburi sura ya 111 mstari wa kwanza.
Siongee kwa sauti. Psalms chapter 101 verse 1 states,
Zaburi sura ya 111 mstari wa kwanza inasema,
Praise the Lord.
Haleluya,
I will give thanks to the Lord with my whole heart.
nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote,
In the company of the upright.
barazani pa wanyoofu wa moyo na katika makutano.
In this book of Psalms chapter 111 verse 1 explains how wisdom is explained in the Bible. Praise God.
Kwenye hichi kitabu cha Zaburi sura ya 111 mstari wa kwanza inatuelezea kwamba maarifa, inatuelezea kuhusu maarifa.
Let us reflect it to the other book of the Bible, which is
Tena tukaona kitabu kingine cha Biblia ambacho ni
Proverbs chapter 1 verse 7.
Mithali sura ya kwanza mstari wa 7.
Proverbs chapter 1 verse 7 states,
Mithali sura ya kwanza mstari wa 7 inasema,
The fear of the Lord is the beginning of knowledge.
kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Fools despise wisdom in destruction.
bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
In this book of Proverbs chapter 1 verse 7 shows that the fear of the Lord, if you fear Lord, you will begin the knowledge.
Kwenye hichi kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7 inatufundisha kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
For now, let us reflect to the other book of the Bible which explains about wisdom.
Kwa sasa tena tukaona kitabu kingine kinachofundisha, kinachoelezea kuhusu maarifa.
It's Proverbs chapter 26 verse 7.
Mithali sura ya 26 mstari wa 7.
Proverbs chapter 26 verse 7 states, like a lame man's leg,
Miguu yake achechemeaye huwa dhaifu,
which harm and less,
kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu.
is a proverb in the mouth of fools.
In this book of Proverbs chapter 26, chapter 26 verse 7 says that, like a lame man's leg which hung unless is a proverb in the mouth of fools.
Kwenye hichi kitabu cha Mithali sura ya 26 mstari wa 7 kinasema, miguu yake achechemeaye huwa dhaifu, kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu.
For those who don't respect God
Kwa wale wasiomheshimu Mungu
see the word of God like useless.
wanaliona neno la Mungu kama halifai.
And now let us reflect to the other book of the Bible,
Tena tuone kitabu kingine cha Biblia,
which is Proverbs chapter 15 verse 22.
Mithali sura ya 15 mstari wa 22.
Proverbs chapter 15 verse 22 says,
Mithali sura ya 15 mstari wa 22 unasema,
without counsel plans go wrong,
pasipo mashauri makusudi hubadilika,
but with many advisers they succeed.
bali kwa wingi wa washauri huthibitika.
If you don't have wisdom in your heart, your all plans will go wrong.
Usipokuwa na maarifa kwenye moyoni mwako hautafanikiwa.
And let us go and look to the book of 1 Kings chapter 3 verse 25.
Tena tukaona kitabu cha Wafalme wa Kwanza la 3 mstari wa 25,
Which explains about the wisdom of King Solomon.
ambacho kinaelezea maarifa ya Mfalme Solomon.
First Kings chapter 4 verse chapter 3 verse 25, which explains about the story of King Solomon, says,
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 25 inaelezea stori ya Mfalme Solomon. Suleimani.
Chapter 3 verse 25 says,
Sura ya 3 mstari wa 25 inasema,
and the king said, divide the living child into two half, to the one and half to the other.
Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu.
Chapter verse 26 says, then the woman whose son was alive said to the king, because her heart yearned for her son, O my lord, means give her the living child and by no means slay it. But the other said, shall be neither mine nor yours, divide it.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue. Kama lakini yule mwingine akasema, asiye wangu wala wako, na akatwe.
Chapter 27 said, then the king answered and said, give the living child to the first woman, and by no means slay it, she is its mother.
Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
And all Israel heard of the judgment which the king had rendered, and they stood in awe of the king because they
Waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
King Solomon is a real example of wisdom in the Bible. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Suleimani ni mfano Watu walioonyesha maarifa kwenye Biblia.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And this is the word of today.
Na hili ndio neno la Bwana.